Okay. Sasa siku moja high school kulikuwa na best yangu, ni cousin yangu kiplani, anaitangwa sijui Mwala. Sasa Mwala ni mrefu, mimi ni mshort. Sasa high school tulikuwa tunapewa mayai. Kila mtu anapewa mayai moja moja, hii mayai boil. Kwa moja jioni, I think on Thursdays na sijui siku gani. Then sasa Mwala juu ni mrefu, alikuwa na time anasimama juu ya kamtu kafupi, kanasimama mbele yake, Mwala anasimama nyuma yake. Then sasa wakifika ile place ya kupewa mayai hapo kitchen kakadirisha kakusavia, Mwala anapeleka mkono mbele, kajamaa kakiwa before kapeleke anachukua mayai anaficha. Alafu kajamaa kakishachukua mayai yake kanaondokea. Mwala naye anakuja anachukua. Sasa kila siku Mwala alikuwa anachukua mayai mbili. Ai, mimi nikashikwa na tamaa nikasema hapana. Ah, si hata mimi nijaribu siku moja nipate mayai mbili kama Mwala na hajaishikwa. Nikaenda. Si mimi ni mfupi. Nikarefusha kama mkono. Nikachukua mayai, kuna kijana alikuwa mbele yangu. Nikafikiwa. Kwenda kuingiza mkono nichukua mayai ya pili. Kuna DH captain, alikuwa tu classmate, tukiwa tu form 4 mazee. Alikuwa anaitwa Kabonyi, Kinoti Kabonyi. Hey! Alikuwa ameniona. Hey, Kinoti. Alitokea kwako kadirisha akiwa amenishika mkono. Kwanza aliniwekelea tu. Ile mayai mbili ilikuwa nimeshika yote ikakuwa nini? Ikakuwa kama mchanga. Kinoti alinishika, alinikanyaga miguu tu, akanipiga picha makofi tu, ananiinua juu ananiangusha mka. Nikamuuliza sasa Kinoti, shule mayai nataka uwe classmate. Hai mazee, Kinoti alinipiga kama mwizi mazee. Mimi watu wamejaribu kuniua, mimi ni antikua. Hai Kabonyi, sawa, ni sawa tu, ni vile tu tulimaliza shule ukakuwa polisi na mimi nikakuwa mwalimu. Otherwise Kinoti, hata saa hiyo mazee, hiyo vita hapana. Hiyo vita uliniekelea mazee, hata captain yako anapigana kama wewe Kinoti mazee. Ni sawa tu, ni mayai nilikuwa naiba yes, lakini mazee usinipige kama mwizi wa huko nje. Hata kama mwizi ni mwizi, mazee Kinoti hapana. Ai, Kinoti wewe ni polisi lakini mazee ni sawa tu, hakuna kitu tutafanya, lakini sitawahi sahau hiyo story.